Lakini wallah thumma wallah, ukitizama Qur'ani kuna baadhi ya dua Mungu akubali. Moja ni walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Ukifika wakati basi hata kama utakuwa walii, ukimwambia Mungu niongezee muda, kuongezee. Walii wa juu kabisa anakataa, Mwenyezi Mungu hataki. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Rasti wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl. Mimi babangu alikuwa mtu wa mambo haya. Sasa najitahidi, niombeni Mungu nifike kule mahalu shahid. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Anakataa Mungu. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Itizameni aya. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Toeni tulivyo waruzuku, toeni tulivyo waruzuku. Anakutajia muda, kama nilivyosema, kitu muhimu kuchunga. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla hayajamjia mmoja wenu mauti, kwa sababu yakimjia atasema rabbi laula akhartani ila ajalin, ya rabbi niongezee, nicheleweshe muda wa karibu tu, nicheleweshe kuniondoa hapa Kigamboni, kuniua muda mdogo tu. Anasema fa asadaka, fa usababia, kwa sababu nipate kutoa sadaka. Tizama akili ya mwanadamu ilivyokuwa kali. Kiumbe sio kawaida mwanadamu. Ambia Mwenyezi Mungu nakuomba usiniue sasa hivi, nicheleweshe kidogo ili nitoe sadaka. Hataki ibada nyingine yoyote kuifanya. Hasemi nicheleweshe ili niswali, kwa sababu ataambiwa wakati wa swala mpaka ifike isha, na sasa hivi magharibi utatuchelewesha wewe. Umeona? Au ataambiwa ili ala tafadhali habibi, كيف حالك؟ الحمد لله. Karibu Sheikh Muhammad. Karibu habibi.
Wageni wake.
Na karibu sana.
Mashallah.
Imekuwa kheri tumepata wageni watukufu. Hatosema mwanadamu nicheleweshe ili nifanyaje? Ni swali. Kwa nini ataambiwa wewe huu ni wakati wa magharibi mpaka uswali isha, hapa kuna muhula utapita, utachelewesha. Alafu ataambiwa wewe huna udhu. Saa nyingine anaomba vile hana, utaambia mpaka ukatawadhe ndio uje uswali, au utaambiwa mpaka utafute kibla kiko wapi. Umeona akili ya mwanadamu sasa, fa asaddaq, usiniue ili niweze kutoa sadaka. Sadaka ni kitu basit, hakitaki udhu, hakitaki muda, hakitaki kuelekea kibla. Hata kama hapa nilivyo kibla si huko, nikitoa sadaka kunafanya inaswihi. Lakini swala nikitaka kuswali, basi mwanadamu akili yake imekwenda kuogopa kwamba akitaja swala kwamba mpaka ufanye izwirari, mpaka uzunguke, utatuchelewesha.